Mimi namshukuru Mungu niko poa.
Naona mzee. Naona umeimarika kwa kutosha.
Ya, niko vizuri ndugu yangu. Ila kama sio wewe angekuwa mwingine safari hii. Kwa hiyo nina kila sababu za kukushukuru sana ndugu yangu.
No, Rupia, huwezi kusema hivyo. Kwa sababu nilichokifanya mimi hata wewe pia ungefanya. Sioni kikubwa nilichokifanya. Sana sana tu mimi naona wewe ndo nikuombe shukrani zangu. Sababu chanzo cha yote haya ni mimi. Kama laiti nisingekutuma ufanye ulichokifanya, leo hii asingekukuta haya. Kwa hiyo sioni sababu ya kuniomba shukrani.
Unajua nina kila sababu za kukushukuru kwa sababu unajua mwanadamu yeyote anapokuwa mgonjwa au mwanadamu yeyote anaposhikwa na maradhi ya aina yoyote, anakuwa ni mzigo mzito sana kwa ndugu zake. Si ndugu tu, mpaka marafiki. Kwa hiyo nina kila sababu za kushukuru kwa sababu umejitoa sana kwangu.
Rupia, unakosea. Mimi na wewe sasa hivi ni kama ndugu. Tumetoka katika ule urafiki wa kawaida. Tangu tumeanza kuwa pamoja inazidi miaka 4 sasa. Kwa hiyo kwa undugu tuliokuwa nao huwezi kuwa mzigo kwangu. Huwezi Rupia.
Ila kuna kitu tutafakari.
Kitu gani unawaza?
Nawaza kuhusu yule binti. Sijui nifanye kitu gani yule. Yaani sijui nifanye nini.
Tuachane na hayo. Mimi nafikiri tumshukuru sana Dr. Easy kwa sababu bila yeye tusingefikia hapa tulipofikia. Ametupambania vya kutosha. Kuhusiana na ule mtoto wa kike kuna mambo mengi ya kufanya.
Jambo jema sana ambalo umeweza kuniambia. Nina kila sababu za kuweza kumshukuru Dr. Liki. Kwa hiyo kwa kuwa amenisaidia, kwa lazima nirudishe fadhila zangu kwake. Lazima nirudishe fadhila zangu kwake.
Lakini ndugu yangu, cha ajabu
Ndio.
tunalipa fadhila kwa Dr. Easy, lakini unataka kupita na mdogo wake. Unamcheba cheba ule mdogo wake.
Unajua sisi wanaume, hasa sisi wanaume rijali, kwa hivyo ni vitu vya kawaida brother. Kukamwana tu.
Oh mwanangu, wewe kesho lazima uende ofisini, usinivuruge.
Kukamwana. Kukamwana tu. Usitaka mwana tu.
Ndugu yangu, basi inabidi uingie ofisini kwa sababu mimi wiki hii kidogo nataka nipumzike kidogo. So kwa ninavyokuona umeimarika vya kutosha.
Ah, basi usijali Kusiro. Wewe pumzika, relax, mimi kesho nitamka ofisini.
Au sio?
Kwa sababu nina nguvu za kutosha. Niko fresh bro, niko fresh. Kuondoa shaka Kusiro. Kukamwana tu. Nakamwana tu.
Nikutakia usiku mwema kaka.
Aya no bro, unakuwa pia.
Au sio?
Pamoja sana.
Poa. We dada, habari yako?
Salama za kwako?
Safi. Samahani, umekaa nje ya geti langu. Shida ni nini?
Nilikuwa napita tu nikaa nimekaa mara moja napumzika.
Oh. Unajua sasa hivi dunia imebadilika sana. Sio wanaume pekee ni wezi. Hata wanawake pia sasa hivi ni wezi. Kwa hiyo sina amani kabisa wewe ukikaa hapo.
Kaka, Hivi kwa kuniangalia mimi naweza nikawa mwizi kweli?
Uwezi hawapimwi kwa kuangalia kwa macho wala muonekano. Unaweza ukawa smart vizuri lakini ukawa mwizi. Mimi nahitaji niingie ndani kwangu, lakini sitakuwa na amani wewe ukiwa hapa. Mimi ningeomba uchukue begi lako na uweze kuondoka hapa.
Lakini nimekaa huku mwishoni, sijakaa hapo getini, unaweza ukaingia tu ndani.
Umeona huo ukuta? Kuanzia hapo na kuzunguka huko kote ni kwangu. Kwa hiyo ukisema kwamba umekaa mwisho wa huo ukuta, hapo bado pia ni kwangu. Kwa hiyo mimi ningeomba tu uweze kuchukua begi lako na kuondoka. Nitakuwa na amani.
Sawa kaka, haina shida. Mimi nitaondoka.
We dada, subiri kwanza. Inaonekana kabisa fika we ni mgeni. Hivi umetokea wapi?
Mimi nimetokea nje ya mji.
Oh. Na unaitwa nani? We dada. We dada. We dada. Karibu sana dada yangu. Jisikie uko nyumbani. Unajua jana ulinipa wakati mgumu sana. Vipi lakini uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko sawa.
Uko vizuri kabisa?
Niko sawa.
Sawa. Jana ulinitia mashaka kidogo unajua. Sababu lakini anyway, natamani kujua sana una matatizo gani kwanza. Maana jana ulinipa wakati mgumu unajua. Mpaka umekuja kuzinduka, nilikuwa na wasiwasi sana. Sijajua shida yako ni nini.
Kwanza kakaangu, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kunisaidia mpaka sasa hivi niko hapa. Yaani isingekuwa wewe jana kuweza kunisaidia, hata sijui ningekuwa katika hali gani mpaka sasa hivi.
Usijali, ni vitu vya kawaida kwa sababu leo hii nimekusaidia wewe. Labda na wewe huenda kesho ukamsaidia mtu mwingine. Kwa mimi mwenyewe najisikia amani na furaha kufanya hivyo. Lakini awali ya yote, mpaka nimekukaribisha kwangu na nimefikiria ukae hapa vile unavyojisikia, ukihitaji kuondoka sawa, lakini unajua sasa hivi dunia imebadilika sana na mambo ya ajabu ni mengi sana. Naomba nijue hata kwa ufupi historia yako, umetokea wapi, unaitwa nani na imekuwaje mpaka sasa hivi umefikia katika hatua hiyo. Kwa maana najua sasa hivi huna pa kwenda. Kwa natamani nijue imekuwaje kuwaje.
Mimi naitwa Zulfa na miaka 25. Pia naomba unisamehe sana jana nilikudanganya kutokana na hali niliyokuwa nayo, sikuweza kuongea kila kitu direct. Mimi naishi tu hapa hapa. Jana nilikwambia nimetoka nje ya mji. Naishi hapa hapa, nilikuwa naishi na mume wangu.
Mkubwa wewe. Wewe mshenzi eh? Maji nimekutuma masaa yote na uko na maji tu muda wote. Au umeniwekea sumu hiyo shida yako ni wewe? Si ndio hivyo? Hivi una akili kweli wewe? Ha? Ndio una mpango gani na mimi wewe?
Hakuna mume wangu.
Sasa maji masaa mawili mazima uko ndani unachukua maji tu. Ha?
Basi nisamehe.
Hivi una akili kweli wewe? Ha? Hebu kwenda kule maji chukua wewe.
Mume wangu.
Hebu niache huko.
Yaani hakuna jema ambalo nafanya mimi akalipokea kama jema. Kila anachokifanya, yani sometimes haachi pesa ya kula, anataka akirudi akute chakula. Nikipika nalalamika chakula kibaya. Yaani hivyo, yani vurugu na mwanzo wa mapenzi yetu, ndoa yetu wala haikuwa hivyo kabisa. Amebadilika hapa katikati tu. Nimeshindwa kutokana na manyanyaso, mateso niliokuwa nayapata kwa mume wangu. Mume wangu mimi hakuna kitu nilichokuwa nikimfanyia kikawa chema. Nafanya vitu vizuri kwa mapenzi makubwa, lakini malipo yake yanakuwa tofauti sana. Anaweza asiache pesa, akataka akute chakula. Nikichelewa kupika kidogo, matusi, dharau, ananitukania mpaka wazazi wangu, na kwa bahati mbaya mimi sina mama wala baba.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani unaona kufagia ni bora kuliko kula. Kwa hiyo wewe uli, si ndio hivyo?
Hayo ndio nilikuwa nikiyapitia kwake.
Unataka kuniambia tangu asubuhi hujala, si ndio hivyo?
Nimenyanyasika sana. Nimejaribu kupeleka malalamiko yangu kwao, lakini bado sijawahi kupata jibu.
Yaani wewe mwanamke mimi, yaani wewe mwanamke mimi mwenyewe nilazimishwa, mwenyewe nilazimishwa mimi.
Wanamsema, lakini tukirudi nyumbani mwendo ni yani ndo kama wanamzidisha hasira zake.
Alafu anakula nani sasa chakula? Au kuna ndugu zako wamepiga simu ndio upika ili umle nao au? Mtu kingine unakaa unafaga faga nini wewe? Unafaga faga nini sasa muda wote hapa? Unafaga faga nini masaa yote hapa? Unafagia tu muda unafaga faga nini? Sasa mimi naondoka zangu nenda huko. Nikirudi dakika 15 nakuta chakula hapa. Si unanielewa? Usinishike bwana mimi wewe. Babu nini wewe?
Nikashindwa, ikabidi tu nitoroke. Hayo ndio nilikuwa nikiyapitia kwake. Nimenyanyasika sana.
Ah, pole sana. Lakini ulishajaribu kuenda kushtaki kwa wazazi wako?
Kuhusu kulalamika, nimelalamika. Mimi sina baba wala mama.
Pole sana.
Na pengine ndo maana amekuwa anatumia nafasi kwa sababu amejua sina pa kwenda.
Basi sawa. Kama unavyoona hapa mimi naishi peke yangu, lakini awali nilikuwa nakaa na mdogo wangu, lakini kwa sasa ameenda likizo. So wewe unaweza kukaa vile unavyojisikia, jisikia amani kabisa. Nikasema leo ukiamka tuweze kuongea kwa sababu isingekuwa sawa. Lakini hapa kulikuwa kuna kazi kidogo naimalizia ya ofisini. Wewe unaweza kwenda kuendelea na shughuli zako. Mimi niko hapa hapa kidogo nafanya mambo yangu. Nafikiri baadaye tutaonana.
Kweli kakangu?
Usijali, karibu.
Nashukuru sana.
Ondoa shaka.
Asante, nashukuru sana kakaangu.
So unaweza kuendelea na mambo yako, mimi kuna kazi hapa naimalizia.
Haina shida. Asante.
Okay.
Nashukuru.
Oh, mke wangu.
Pole na kazi mume wangu.
Asante.
Vitu vyako ulivyotaka tayari.
Oh, kweli? Sawa. Vipi lakini hujaunguza samaki kweli?
Bana, ina maana mimi ndo yani ndo unijui kama sijawahi kupikia uniambie.
Hamna bana, nakutania mke wangu. Najua wewe ni fundi wa kupika, wewe ni mama mshamu. Eh? Namalizia basi kazi kidogo hapa nakuja.
Itapoa bana, inuka sasa hivi.
Ah, mke wangu.
Kweli inuka sasa hivi. Sio kile kidogo kile bado cha moto moto.
Basi sawa. Njoo basi unichukue.
Bana, hebu acha kudeka. Ujue mwanaume eti.
Hasa kama sijadeka kwako nitadeka wapi? Mimi nadeka kwa mpenzi wangu bana.
Ah, ah. Mimi nakuja bila.
Mapenzi haya. Njoo bana mke wangu. Bani uwe. Asante mke wangu.
Wewe kiponza.
Eh bwana, hapa mimi ndo nyumbani ndugu yangu.
Ah, naona umetukimbia sasa hizi, sio?
Yaani mimi ndo nimekuja kujificha huku kwa sababu kule majungu mengi sana.
Ah.
Bwana karibu sana bwana.
Ah, sasa karibia lakini majungu si ndio nyinyi maskani kule.
Vipi lakini mambo yanaendaje?
Ah, tupo bwana.
Au sio?
Harakati za maisha tu ndugu yangu.
Harakati za maisha.
Harakati za maisha tu. Pale unaponiona wenyewe nilikuwa nimetoka kwa sister yangu uko maeneo wakati hapo. Hapo isitoshe mwenyewe kuna guest hapo nime
Guest?
Guest vipi? Mbona umeshangaa?
Kwa sasa hivi unakaa guest ndugu yangu.
Kwani ajabu kukaa guest ni kitu gani?
Ah, na wewe na nyumbani sio mbali. Sasa wewe ukiniambia kwamba unakaa guest, na unakaaje guest? Wewe nyumbani unapokaa hapo ndo uje uishi guest hapo.
Ina maana kutoka Tegeta mpaka hapa ni karibu.
Yaani hapa na Tegeta uwezi ukaenda na kurudi.
Maisha ndugu yangu, maisha tu. Kwa hata usishangae kwa mimi nipo huku sio wapi. Kwa ni hali ya kawaida tu.
Alafu kitu kingine nataka nikuulize, kuna siku moja tulikaa maskani hivi, nikamwona mkeo anapita pale, alafu ana mabegi.
Ndio.
Hivi mke wako unaye bado?
Mke wangu kuna mambo fulani fulani yametokea katikati yetu.
Sikia ndugu yangu, nakuuliza kwa sababu wewe umezidi. Mwanamke kila siku vipigo. Mwanamke apigwi. Mwanamke anapigwa na upande wa kanga, ataenda kutafuta faraja sehemu nyingine. Ndio maana nakuuliza hivi. Na nakuuliza na sababu ya msingi. Nijibu, mkeo unaye?
Nikajua ushaacha majungu yako babu, bado unaleta mpaka huku. Swali gani sasa unaniuliza?
Yaani nakuuliza kwa sababu kuna siku nilimkuta mkeo yupo na mtu mwingine. Yaani ukiacha kumuona ana mabegi, lakini kuna siku nyingine nilimkuta kabisa na mshikaji fulani hivi.
Wewe unasemaje?